Anaenda kupimwa, hana mimba, lakini ana dalili zote za kuwa ni mjamzito, lakini akipima hakuna mimba, lakini ana dalili zote za kuwa ni mjamzito. Huyo ni pepo, amejigeuza kuwa mimba. Amejigeuza kuwa mimba hii. Na ninaposema maneno haya, nataka nikafanye huduma wakati huu, lakini pia wewe unayefuatilia huduma zetu kutoka popote kwa njia yoyote, uliyeko hapo, simama mahali ulipo. Nakomboa na kurudishia mama mkono wako leo. Narudisha mkono wako walioufunga ili usiwapige, na urudishe huo mkono, na urudisha. Nakomboa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hawatauficha. Komboa na nguvu zake zote, na ukomboa kila alama walioweka, na itoa kwa jina la Yesu. Kwa jina kinatoka kama moshi, kinatoka kama moshi, kinatoka kama moshi, kinatoka hicho kitu, kinaenda, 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 hicho kitu kinatoka kama moshi, kinatoka, kinatoka. Huo mkono nataka uwe huru. Uhuru kwa waliofungwa. Leo ni siku ya uhuru kwa walioibiwa. Leo ni siku ya uhuru. Leo ni siku ya uhuru, kwa maana imeandikwa, mwana akiwaweka huru. Weka mkono wako tumboni. Pokea nguvu ya kukinga kila unapokuwa, hata kila vitu vya kufisha visikuzuru. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, kwa maana imeandikwa, hata mkila vya kufisha havitawazuru. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu itakayokuwa kinga kwenye maisha yako popote unapokuwa. Pokea nguvu hata ukiwa ugenini. Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia nguvu ndani yako, na achia nguvu ndani yako. Haya, hii inakuja. Hiyo, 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 kwa jina la Yesu.